Nyinyi na serikali yenu inawasikiliza nyinyi, na ndio maana mimi niko hapa kwa ajili ya nini? Ya kuwakilisha serikali yangu. Sawa eh? Listen, don't chase anybody out because of my visit here.
Sure.
They are free to talk to me.
Sure.
Don't chase them out.
Sure.
Sawa eh?
Yes.
Hiyo moja. Afisa migodi yuko wapi? Nani? Kamishna msaidizi.
Niko.
Naomba nitoe maagizo. Mgodi huu nawapa siku 7, wao wameleta safety gears. Walete vifaa vya kujikinga ndani ya siku 7. Wasipofanya hivyo, funga mgodi huu.
Songera, yani hapo pointi.
Lazima wafanyakazi walindwe kutokana na kazi ilivyo. Huwezi kuwaingiza watu underground hawana safety gear. Msimamie na wasimamizi mlifuatilie hili. Haiwezekani watu wafanye kazi namna hii hawana vifaa vya kujikinga. Ndani ya siku 7 wao wameleta. La sivyo wasimame mpaka pale watakapoleta vifaa. Tumeelewana? Naomba naporudi nikute mikataba ya wafanyakazi.
Minimum wage kwa mining 400,000.
Walipwe mshahara stahiki. Kima cha chini kinajulikana kutokana na nini? Na sheria ya madini. Mfanyakazi wa madini ana kima cha chini ambacho anatakiwa alipwe. Sawa eh? Ni shilingi ngapi afisa migodi?
Shilingi 300,000.
300,000, 400,000, 450,000.
400,000. 400,000.
Sasa iangaliwe sheria, walipwe kwa mujibu wa nini? Wa sheria. Mafao yao ya nini nani zao, mchango wao wa NSSF. NSSF waje hapa wafanye mahesabu au watu wapate haki yao. Tumeelewana bana? Kupiga wafanyakazi marufuku kuanzia leo.
Yes, he said it's already finished.
You are beating employees.
Why PD? No.
Nikisikia mnapiga watu tunafunga mgodi. Mtu atakayepigwa aende polisi, kesi ikawa polisi kwa sababu umepigwa kazini, sisi tunachukua hatua za kisheria. Mkuu wa wilaya yuko hapa, ndio anayesimamia masuala yote ya ulinzi na usalama katika wilaya hii.
Wewe.
Mheshimiwa DC aje hapa awe anasikiliza matatizo ya wananchi. Kama kuna kero kama hizo mwe mnamwambia. Huyu mama ni msikivu, muwe mnamwambia, atasikia. Tumeelewana? Sasa nimeacha hayo maagizo, naomba utekelezaji. Nitakaporudi tena nikuta haya mambo yote yamekwisha kutekelezwa.
WC.